Kiwango cha kusukwasukwa kikimwagika. Kuna baraka naziona zikiingia kwa nyumba yako, kikombe kimejaa hadi kinamwagika kwa sababu ya kitu kizuri chenye ulifanya mahali. Sasa wanakuita maskini na wewe ulijitoa ukawasaidia. Wanasema wewe ni hohehahe na wewe ndio ulisimama nao. Sasa anakuita mchawi na wewe ndio ulimngoja hospitalini. Sasa anasema wewe hufai na wewe ndio ulisimama na wageni wake. Kama kuna wema wowote ulifanya mahali, sisikii mwenye ako tayari kupokea. Kama kuna wema wowote ulifanya mahali, ninataka niite kwa jina la Yesu, ikurudie kujaa, ikimwagika. Biblia yangu imesema itarudishwa kifuani mwako, imejaa, inasukwasukwa. Kuna vitu vinarejea. Mungu nilimuuliza, nataka niende kuhubiri leo, nikamuuliza niwaambiaje? Akaniambia chenye utasema ndio nitafanya. Aliambia wanafunzi wake, chochote mlichopoteza kitarudi kwenu mara 100. Lakini mimi leo amenipea uwezo wa ajabu, mara 100 sitaki. Ameniambia nikwambie, chenye ulipea mtu, chenye ulisaidia mjane, chenye ulipeana kanisani, kirudi mara 1000. Upeana uwezo ulionao, kirudi mara 1000, kirudi mara 1000. Jesus, you are worthy. Ukikaa na mimi utajifunza maisha ya kutoa. Jana nilibaki na 700 kwa nyumba peke yake. Nikiwa nimeketi hivi niko na 700 mbele nyuma, kwa sababu ilibidi nilipe fundi walikuwa hapa, ilibidi nifanye mambo mengi, nikabaki na 700 peke yake kwa nyumba. Nimekaa ninaangalia news, katoto kakakuja, sijui nani alikuwa kwa nyumba yangu. Zedi, tuko na tua, tunataka 300. Watu wote wamelipa, mimi sijalipa. Na sitaki kubaki na babangu hana. Nikaambia mama, enda uchukue 500. Ameniomba 300, lakini mimi naambia mama, enda uchukue,
500. Amen.
kwa sababu yeye ameniomba 300 ya tua, lakini huko kwa tua wengine watapiga picha na huyu atajihurumia kama yatima. Lazima niongeze 200 juu, hata kama nitabaki na 200, lakini chenye unapeana kinarudi kwako kimejaa, kinamwagika. Natamani mpe watu vitu, maana vitarudi kwenu vimejaa. Ukitaka baraka iongezeke kwako, tafuta mtu wa kusaidia. Pea watu vitu, maana chenye umepeana kitarudi kwako kimejaa. Shangilia Yesu kwa Yesu. Peani watu vitu, maana vitarudi kwenu vimejaa. Vinasukwasukwa, vinamwagika. Maana kinachopimwa hicho ndicho utapimiwa.
Amina. Amina.
Usiseme mtu alikuroga, ni kwa sababu haukutaka kupima vizuri. Usiseme kwamba baraka iliisha, ni kwa sababu hukutaka kupima vizuri. Wengi wenu mnataka niwaombee, lakini mambo mengine mimi nimekemea, shetani ametoroka, lakini napata baraka zenu zinaisha kwa sababu kuna misingi yenye hamjafundishwa. Ukipea watu vitu vinarudi kwako vimekuwa multiplied. Na mimi leo sijasema times 100. I've multiplied it by 1,000. Let it come back to you in 1,000. Wacha irudi kwako iko maelfu. Nairejesha time 1,000. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
Ni watu vitu, maana chenye mtu anapeana kinamrudia, kimejazwa na kupindukia. There is a ministry that I want you to expand in, the ministry of giving. That is which I'm founded. Woo. Nimewekwa kwa huduma ya kutoa, ninatoa kama mjinga. Hata jana Joel nilikuwa nimemtuma Mbale, nikamwambia bebe watu wa kwenda Mbale pia warudishe mpaka siku ile. Nasikia nikiumwa, ningekuwa mwingine ningesema kwenda Mbale ni 100, kurudi ni 100, acha nipe 300 imetosha. Lakini nadhani nikutumia 700, mimi nikabaki bure. Lakini peni watu vitu, nawe vitarudi kwako vimejaa. Kuna mtu hapa amewahi saidia mtu? Msaada wako kama ilipokelewa ama kama haikupokelewa, na bora ulitoa kwa moyo mzuri. Sana sana yenye nataka ifanyike mpaka iwaume ni ya wale wenye wako appreciate your effort. Natamani that hospitality that you did. You are hostile to them, you are welcoming, you were so humble, you served like a maid, lakini they did appreciate. Mungu anasema hiyo ndio anataka kuiongeza sawasawa. Hiyo ndio anataka iongeze sawasawa. Mungu anasema hiyo ndio anataka ongeze sawasawa. Huyo mtu mwenye ulikaribisha kazini, ukamfundisha ofisi vile iko, akaambiwa afanye chini yako, na sasa amekupita, anapeleka fitina kwa wakubwa. Mungu anasema kwa sababu ulimfanyia mazuri, anaenda kuwa demolished na anakuwa demoted, na utakuwa boss wake, kwa sababu inaenda kufanya mara elfu. Nani ako tayari kushangilia Yesu? Peni watu vitu, nako mtapewa. Maana kipimo anachopima mtu hicho ndicho anachopimiwa. Sitaki nikutume utafute kwa shangazi, sitaki nikutume utafute kwa mjomba, sitaki uende uongee na shemeji zako wenye waliacha mzee wako akakufa, walitaka uhangaike, sikurudishi kwa hao. Sitaki urudi kwa ule jirani mwenye alitaka ukufe, lakini nataka niambie Mungu chochote chenye ulipeana kirudi mara elfu. Ninatumia neno elfu kwa sababu aliniambia chenye nitasema hicho ndio kitafanyika. Ninarudisha amani yenu mara elfu, ninarudisha uzima wenu mara elfu, ninainua mishahara yenu mara elfu, ninafungua amani yenu mara elfu, ninapiga adui zenu mara elfu, wanalipwa vile walikufanyia mara elfu. Wengine mtaambiwa nimewapea majini kwa sababu leo nawafundisha mambo yenye tawapiga. Peni watu vitu.
Amen. Amina.
Kilisha huyo mwizi mwenye alikuibia, atakuwa mwendawazimu leo. Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli. Huyo mama mwenye anakuroga kila siku, ukimpea blanketi yako ajifunike, wacha ile yenye aliiba. Ukimnunulia blanketi ajifunike, anakufa mara hiyo hiyo.